Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube ya Justin Shedi. Najua unajiuliza unachokiona ni nini, hujakosea, ni bangi, kijiti au mneli au jina lolote lile. Leo nina listi ya hivi karibuni ya nchi 10 duniani zinazoongoza kwa matumizi ya bangi. Namba 10. Kutokana na picha za Bob Marley tumekuwa tukiamini Jamaica inaongoza kwa matumizi ya bangi, lakini Jamaica imeshikilia nafasi ya 10 ikiwa asilimia 9.86 ya watu wote ndo wanatumia bangi, na katika nchi hiyo bangi hairuhusiwi, ni haramu. Namba 9. Australia, asilimia 10.3 pekee ndo wanatumia bangi, ikiwa ni haramu pia katika nchi hiyo. Namba 8. Asilimia 10.6 tu pekee ndo wanatumia, ikiwa hairuhusiwi kutumia wala kuuza katika maeneo ya hadhara, lakini unaweza kuwa nayo wewe binafsi kwa matumizi yako. Namba 7. Canada, asilimia 12.2 ya watu wote ndo wanatumia bangi, ikiwa hairuhusiwi kutumia bangi katika matumizi ya kujiburudisha, unaweza ukatumia kwa matumizi ya kimatibabu. Namba 6. Nigeria. Afrika tupo nyuma katika matumizi ya bangi. Asilimia 14.3 ya watu wa Nigeria wanatumia bangi, na ikiwa katika nchi hiyo hairuhusiwi kutumia bangi. Namba 5. New Zealand, asilimia 14.6 ya watu wa New Zealand wanatumia bangi na hairuhusiwi kutumia bangi katika nchi hiyo. Namba 4. Italy, kama ilivyo kwa nchi nyingine, hairuhusiwi kutengeneza wala kuuza bangi, lakini unaruhusiwa kutumia. Utajua wewe utakakopata, lakini hutakiwi kuuza wala kuitengeneza. Namba 3. Listi yangu isingehitaja Marekani na hisi ungesema nimekosea. Imeshika namba 3 ikiwa asilimia 14.8 ya watu wanatumia, na ikiwa baadhi ya majimbo 22 inaruhusiwa kutumia bangi kama matibabu, lakini majimbo mengine ikiruhusiwa kutumia kwa kujiburudisha kama ambavyo tunaona kwenye videos na movie mbalimbali za Kimarekani. Namba 2. Zambia. Hii imeshika namba 2 katika matumizi ya bangi na asilimia 17.7 ya watu wanatumia bangi, japokuwa hairuhusiwi, ni haramu kutumia bangi katika nchi hiyo. Namba 1. Iceland imeshika namba 1 katika matumizi ya bangi duniani kote, ikiwa asilimia 18.3 ya watu wanatumia bangi katika matumizi yote, iwe ni dawa au kujiburudisha. Kwa hiyo wale watumiaji wanaweza wakaenda katika nchi hiyo kama wanataka uhuru wa kutumia bangi. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya YouTube ya Justin Shedi.